Achilia yeye. Wewe umefanyiwa kazi na Mushiru alafu unaachilia yeye. Watoto yake haiko kazi, kwake hakuna stima. Kama umeshindwa na kusaidia chairlady, unani mwingine unaweza saidia? Na wacha niwaambie, wacha niwaambie wa mambo. Acha father nimalize, acha nimalize, acha nimalize father, acha nimalize mambo na ile, acha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu chairlady, na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Mia huyu mama na hajamsaidia na kitu. Na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Tuzi kwa mazishi. Na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasimamisha. Saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule Wamumbi, akachukua microphone
Mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. Ndamwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara nĩ ũndũ kwambia igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Tafadhali nĩ ndamũhoya mũikare thĩ.
Ya mũndũ angĩkorwo nĩwona thimũ ĩtarĩ yaku ũmĩrehe kĩgongona-inĩ.
Reke twambie igongona.